Naam, mtazamaji wa Drama TZ, wanasema Waswahili kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hii bwana ni moja kati ya video ambazo zimeanza kutrend hivi karibuni tu katika mitandao ya kijamii, na ni video ambayo kiukweli imeshangaza watu wengi sana. Sisi bwana tumeitoa maeneo ya Facebook, huko ndipo video hii iliposambaa, ikiwa ni siku ya tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2022, yani kama siku mbili vya utatu zilizopita. Ni kwamba hii video bwana inaonyesha mtu ambaye ametokea hapo kama akiwa anafanya hivyo vitu ambavyo vimehusishwa na imani za kishirikina, yani mambo ya kichawi. Na hii bwana ni video ambayo imenaswa na kamera za ulinzi, yani wenyewe wanaziita CCTV kamera. Video hii inadaiwa kwamba huyu mtu ambaye anaonekana hapo ni mshirikina, yani kwa namna nyingine tunasema kwamba ni mchawi akiwa ameingia katika nyumba fulani na kisha kuanza kuroga. Na hii video bwana ni kwamba imetrendi na nadhani kwamba imeanza kuonyesha kuna baadhi ya watu wameanza kuwa na imani kwamba uchawi au vitu kama hivi vya kishirikina vipo, na hata wale ambao walikuwa hawana imani na kuhusiana na hivi vitu wameanza kuamini uwepo wa vitu kama hivyo. Na hii video ni kwamba imeanza kushutua watu wengi sana, watazamaji, kutokana na matukio haya ambayo yamekuwa yakijitokeza hususan nyakati za usiku, na ni kitu ambacho watu wengi sana kiukweli wameshtushwa na hali kama hii. Kama unavyoona hapo, nataka uitazame hapa, lakini pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili unapata notification pale tunapopandisha update katika channel yetu hii ya Drama TZ. Huyu jamaa bwana, na hii kwenye hii video hatujatambua kwamba ni mvulana au msichana, lakini amenaswa katika kamera akiwa anafanya vitendo hii ambavyo vinasemekana kwamba ni vya kishirikina. Na ukifuatilia video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi utaona jinsi hata atakavyoondoka ni sio katika mazingira ya kawaida kama mtu wa kawaida, the way anavyoondoka ataondoka. Tumeiangalia sisi. Naam, na hili tukio bwana kiukweli limeshtua wengi kama nilivyosema hapo awali, maana ni vitendo ambavyo kiukweli vinaonekana kabisa kwamba ni vitendo vya kishirikina, kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa na taharuki kwa namna moja au nyingine. Na ukitazama haijajulikana hasa alikuwa sababu, zumuni na malengo bado hayajajulikana, japokuwa kuna baadhi ya watu ambao hawaamini hivi vitu vya kishirikina, lakini kiukweli mwishoni utaona jinsi kijana huyu au mzee au bibi au babu hapa anayeonekana akiwa anaondoka katika eneo kama hili, kitu ambacho hata mimi mwenyewe pia kilinishtua kwa namna moja au nyingine. Na pia vile vile katika video hii kuna maeneo huko mwishoni nitakuachia utazame na usikie pia kelele ambazo zilikuwa zinasikika kwa wakati huo. Ni kelele zile za usiku wa manane ambazo zinaonyesha jinsi gani giza lilikuwa limetanda, na of course unafahamu kwamba majira ya usiku huwaga kuna kelele za hapa na pale, lakini pia vile vile utasikia kutakuwepo na kelele za mbwa. Kama kuna baadhi ya watu wanafahamu kwamba kuna kuwaga na hii tendency kwamba iwapo kama kutakuwepo na vitu vya ajabu ajabu vinatokea majira ya usiku, basi obviously kuna kuwepogi na kelele za mbwa, mbwa huwaga wanabweka sana na vitu vingine kama hivyo, kuashiria kwamba kuna kitu ambacho sio cha kawaida kinaendelea. Yani mbwa huwaga wakiona vitu ambavyo sio vya kawaida huwaga wanabweka sana na kupiga kelele. So ukitazama hii video mpaka mwisho, obviously utasikia kelele za hapa na pale, jinsi ambavyo hata wanyama hao wanaofugwa majumbani walivyosikia, walivyoshuhudia tukio hili na kuanza kupiga kelele. Lakini all in all ni kwamba cha msingi zaidi, ili usiwe unapitwa na visa na mikasa na matukio kama haya, hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu ya Drama TZ kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Nataka nikuachie hapa usikilize kidogo hali halisi jinsi ilivyokuwa kwa usiku huo na jinsi huyu mtu ambaye alikuwa inasadikika kwamba alikuwa anafanya matukio ya kishirikina au uchawi atakavyoondoka katika eneo hilo ambalo amenaswa na hizo kamera hapo. Utaona jinsi atakavyoondoka. So hii ni moja kati ya matukio ambayo kiukweli, kusema ule ukweli bwana, yameshangaza watu.
Wengi sana. Cha msingi zaidi kwako wewe ni kuweka maoni yako kuhusiana na video hii ambayo imesambaa sana huko Facebook, na pia vile vile sisi tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha.